Wakati ratiba ya mchezo watani wa jadi nazungumzia Yanga dhidi ya Simba ambao ulikuwa upigwa siku ya tarehe 18 ya mwezi huu umesogezwa mbele hadi tarehe 7 ya mwezi wa 11. Taarifa njema nilizonazo ni kwamba tayari baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Yanga ambao walikuwa na majeraha ya muda mrefu akiwemo Balama Mapinduzi ni kwamba ameanza mazoezi mepesi, na unavyomzungumzia Balama Mapinduzi watu wengi wanakumbuka kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi yule ambao alimtungua Aishi Salum Manula. Kwa hiyo wanasema kwamba mtunguaji amerudi hivi katika kikosi hicho cha kwanza. Na taarifa nyingine njema ama taarifa nyingine nyingi ambazo pia nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kusafiri na sisi kila ambapo tutakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya, utakuwa wa kwanza pia kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Bwana, mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, mwambie kwamba Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Leo pia kuna mchezo wa kirafiki wa timu ya taifa ya Tanzania na izungumzia Taifa Stars dhidi ya Burundi. Ni mchezo wa kirafiki, kwa hiyo pia nitumie wakati huu kuweza kuwaomba Watanzania tuweze kujitokeza kwa wingi katika dimba la Mkapa kuweza kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania, timu yetu ya taifa ili iweze kupata matokeo ya ushindi. Shabiki ni mchezaji wa 12. Unaweza kunifollow mimi kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, and I'm back. Sasa nazo taarifa nyingi sana ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza ama zimeendelea kuweza kuripotiwa. Hiyo yote ni katika kikosi cha Yanga na maandalizi mbalimbali ambayo timu hiyo imekuwa ikiendelea nayo. Taarifa ni kwamba kiungo Balama Mapinduzi tayari ameshakwisha kuweza kurejea. Hizi ni taarifa njema ambazo nakupatia kwamba Balama Mapinduzi amerejea na ameanza mazoezi taratibu, na hii ni mara baada ya yeye kuweza kuwa nje kwa muda usiopungua miezi mitatu. Hii ilitokana na yeye kuweza kusumbuliwa na majeraha ambayo aliweza kuweza kuyapata katika kifundo chake cha mguu, na Balama ameanza mazoezi mepesi akiwa na dalili njema kuwa mwamba huyo anakaribia kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza cha Yanga akiwa yuko kamili gado ama akiwa yuko vizuri zaidi. Kurejea kwake kunamaanisha kwamba pia baadhi ya watu wengine wataongezeka katika eneo la kiungo, hasa katika upande wa winga ama upande wa wachezaji wa pembeni. Na katika kikosi cha Yanga Balama atakuwa kama usajili mpya hivi, kwani bado hajacheza mchezo wowote katika kikosi hicho ambacho kimesajili nyota wengi wapya ama wachezaji wengi ambao wamesajiliwa wakiwa ni wapya, na hii inamaanisha kwamba Balama Mapinduzi atakaporejea sasa kamili gado atakuwa akionekana kama ni mchezaji mpya kwa sababu ya kukosa baadhi ya michezo. Mpaka hivi sasa tayari imeshakwisha kucheza Yanga michezo mitano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na msimu wakati unamalizika pia alikosa michezo kama mitatu hivi ya mwishoni, ama wakati ligi inaelekea mwishoni kwa msimu wa 19-20, Balama Mapinduzi aliikosa hiyo michezo. Kwa hiyo jumla mpaka hivi sasa tukiongeza na michezo ambayo Yanga wameicheza ni michezo 8 ameikosa Balama Mapinduzi. Kwa hiyo hata yeye atakuwa na uchu sana wa kutamani kuanza katika kikosi hicho cha kwanza ili kuweza kuonyesha makali yake, na hii ni maandalizi pia, ama inaweza kuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga kuelekea siku hiyo ya Novemba 7 katika mchezo wao wa watani wa jadi ambao umesogezwa mbele, na Balama Mapinduzi tayari ameshakwisha kuanza mazoezi mepesi, na nimemzungumzia kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye inapokuja swala la mchezo wa watani wa jadi wengi wao wana kumbukumbu nzuri kuhusiana na lile bao ambalo alilifunga kwenye mchezo wa watani wa jadi, nafikiri ulikuwa ni wa kwanza katika msimu wa 19-20, ule mchezo wa kwanza ule. Balama Mapinduzi aliwalaza pia na viatu mashabiki wa Simba. Lakini mbali na Balama Mapinduzi kuweza kurejea pia tumeona ujio wa Faridi Musa katika kikosi cha Yanga. Tumeweza kumshuhudia katika mchezo dhidi yao na Mwadui, na yeye ameonekana tayari ameshakwisha kuweza kurejea katika kikosi hicho. Lakini pia nafikiri Waziri Junior ambaye hakuwa ameonekana kwa muda mrefu pia tangu alivyosajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga, wala taarifa zake zilikuwa hazitoki kwamba yuko wapi, anaumwa na majeraha au ni vipi, lakini tumeweza kumuona pia katika mchezo uliopita dhidi yao pia na Mwadui. Kwa hiyo naona wachezaji sasa wameanza kuanza kurejea, pengine inaanza kunipa picha ya baadhi ya sababu ambazo Yanga waliweza kuziainisha za kuweza kuachana na kocha Zlatko Krmpotić. Inawezekana ndio hiki ama inawezekana ndio hili kwamba baadhi ya nyota hawapi nafasi ya kuweza kucheza ama walikuwa hawapati nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kazi nzuri ambayo pia Faridi Musa ameweza kuweza kuifanya katika mchezo wao dhidi ya Mwadui. Nilikuwa nikipitia kwenye mitandao ya kijamii huku hususan kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii za Instagram. Watu wengi nimeona wakimsifia Faridi Musa na kusema kwamba yule ndiye Faridi Musa ambaye wanamfahamu. Kwa hiyo inaonyesha alipiga kazi sana katika mchezo dhidi yao na Mwadui, na wengi wamefurahishwa na ujio wake Faridi Musa. Tarajia kuendelea kumuona katika michezo mingine ambayo inafuata, kwa sababu ni taarifa njema hizi ambazo nakupatia kwa hivi sasa. Nitoe big up kwenda kwa Nuru Hamis, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Anasema kufukuza makocha wakati matatizo ya Yanga ni uongozi ndio tatizo. Sisi mashabiki tutasusia kila kitu, mtatuona hatufai kuvumilia mambo haya, tutaona sawa. Big up sana kwako Nur Hamisi, lakini pia big up kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu, kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuzichapisha. Lakini pia big up sana kwa Kasim Sabe, big up sana. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, Pampli Gwanda AK Patrick Dominic. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.